Mambo vipi mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni muda mwingine ama ni muda mzuri ambao sisi kama Goja Media kama kawaida yetu tunakuletea zile tetesi ama taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari ama zimetrend kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha usajili wa wachezaji wapya kwenye ligi yetu ya Tanzania. Yes, na moja ya taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ama ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Simba Sports Club wameamua kufanya comeback, bonge la comeback baada ya watani zao wa jadi Young Africans kutamba na usajili wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns. Huyu si mwingine, namzungumzia Peter Shalulile. Yes, we all know that Peter Shalulile alitambulishwa Jangwani siku chache zilizopita akitokea kule Mamelodi Sundowns, timu yake ya zamani ambao amechezea kwa takriban miaka 6. Kwa hiyo baada ya kuwa amemaliza Mamelodi Sundowns ametambulishwa Young Africans. Hawa ni watani wa jadi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo walivyopata usajili wa Peter Shalulile, wamemtangaza kwa mbwembwe sana, kwa sababu Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ni high class. Kwa hiyo wakawa wamemtambulisha kwa mbwembwe wakiwatambia watani zao Simba Sports Club. Lakini Simba Sports Club walikaa kimya, lakini ukimya wao kumbe walikuwa na jambo lao. Unaambiwa Simba Sports Club wamepiga comeback kwa kumtambulisha Feisal Salum Abdallah Fei Toto kama comeback. Oya, hii comeback haina comeback. Yaani hii ni comeback alafu haina comeback. Wote tunajua kwamba Fei Toto ni mchezaji ambaye amekuwa akiwaniwa na vilabu vyote viwili, Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Na nafikiri Fei Toto ni mchezaji ambaye bado Young Africans wana ndoto za kuwa naye ama wana ndoto za kupata mchezaji kama Fei Toto. So kama Fei Toto, wana ndoto za kupata mchezaji Fei Toto, yani wana ndoto za kupata yeye mwenyewe Fei Toto, lakini ndoto zao nafikiri sasa zimegeuka kuwa njozi baada ya Fei Toto kuwa amesaini ama amemwaga wino pale Msimbazi, na hii imetokea baada ya wao Young Africans kutamba na usajili wao wa Peter Shalulile. Kwa hiyo Simba Sports Club wakakaa kimya, halafu wameibuka na bonge la comeback. Oya, hii ni noma sana. Hii kama ni kisasi, wamelipa kisasi kweli kweli, kwa maana Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye ukienda pale Jangwani, kuanzia viongozi wa Young lakini pia wachezaji watakwambia Fei Toto ni mchezaji ambaye ni dream ya kila timu kuwa naye, kwa sababu ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji high class, ana quality ya hali ya juu sana, kwa sababu Fei Toto ukimzingatia ni mchezaji ambaye uwanjani anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, lakini amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao mpaka imepelekea akawa mfungaji bora. Yes, akawa mshindi, akabeba kiatu cha ufungaji bora msimu ulioisha wa NBC Premier League. Hii sio ndogo, hii ni kubwa sana kwa mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo lakini anaibuka kuwa mfungaji bora wa msimu. Hii ni kubwa sana, ni uwezo mkubwa sana. Hata duniani ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kuwa wanacheza nafasi ya Feisal Salum Abdallah Fei Toto lakini wakabeba kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo Fei Toto ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa Fei Toto hakika wameramba dume. Yes, usajili wa maana sana, wametulia sana. Kiukweli Young Africans walitamba na usajili wao, lakini pia Simba Sports Club tunakumbuka wote kwamba Simba wapo kule nchini Rwanda ambako wanacheza mechi za mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Kwa hiyo baada ya Simba Sports Club kucheza mechi yao ya kwanza na wakatoka sare ya 0-0, watu waliibuka na maneno kwamba kikosi cha Simba hakina uwezo, lakini pia wakienda mbali wakiwajaji sana wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha hili la usajili kwamba viwango vyao ni vya chini sana, kitu ambacho kimepelekea Simba Sports Club ama uongozi wa Simba kuwa na hasira sana. Sasa mimi na wewe hatujui kwamba kuna wachezaji wengine wanakuja ama la, tusubiri kuona, kwa sababu dirisha bado halijafungwa, vilabu bado vinasajili, Wana uwezo wa kumuondoa mchezaji wakaleta mchezaji mwingine, kwa hiyo hatuwezi jua, lakini final Feisal Salum Abdallah Fei Toto Zanzibar Finest ni mwana Simba, imethibitishwa ni mwana Simba na soon atatambulishwa, lakini huyu anaweza akatambulishwa kama surprise kwa sababu ya watani wenzao wa jadi ambao wamekuwa na minong'ono ama wamekuwa na maneno. Kwa hiyo Simba Sports Club wametulia tu kama hawapo, lakini comeback ni kubwa sana. Lakini sio tu Fei Toto, niwakumbushe tu kwamba hata Faisal no, hata Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye amemalizana na Pyramids, kwa hiyo anahusishwa sana kujiunga na Simba Sports Club, na taarifa za ndani zinasema kwamba maybe huenda akawepo pale Msimbazi msimu mpya. Sasa nashindwa kuelewa kiukweli, nashindwa kuelewa kwamba kama Fiston Kalala Mayele atakuwepo pale Msimbazi, sijui itakuwaje kiukweli, sijui itakuwaje. Huku Fiston Kalala Mayele, kule Fei Toto, alafu kule anakaa Elie Mpanzu, sijui Libasegeye, sijui Chama, noma sana. E bwana wewe kama mtazamaji nikukumbushe tu make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia. Lakini pia tuwekee komenti yako hapo kwamba nini mtazamo wako kuhusu ujio wa Fei Toto ndani ya klabu ya Simba, lakini pia nini mtazamo wako kuhusu Fiston Kalala Mayele endapo akijiunga na Simba Sports Club, unaona ushindani gani utakuwepo kati ya hivi vilabu viwili ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa sana? Tuwekee komenti yako hapo, lakini pia endelea kutizama ama kuifuatilia chaneli yetu ya Goja Media, kwa maana sisi tunakupa kilicho bora. Bye bye.